Wa shule za APBET Moses Wokono anasema mwaka wa kwanza wa Junior Secondary uliwapa mafunzo mengi yaliyowawezesha kujiandaa hata zaidi kwa ajili ya gredi ya 7 na 8.
Kwenye hafla ya kumtuza na kumvika taji ya shahada la heshima, yani honorary doctorate degree, kutokana na huduma zake kwa jamii, mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi za gharama nafuu almaarufu APBET Schools, Moses Wokono, alielezea maandalizi ya shule hizo kwa ajili ya sekondari msingi mwaka ujao.
As the APBET schools in this country, we are ready for grade 8 in 2024, simply because of the overcrowding which has been experienced in the public schools.
For we know that if we had prepared early, the issues we had at the onset of the JSS would not have occurred. So we've already started trying to identify the pathways each of our schools can handle, and especially according to the available resources.
Kwa mujibu wa shule za APBET, kikomo cha darasa la 8 kitatoa fursa nzuri kwa shule nyingi kupata nafasi za ziada kwa ajili ya junior secondary.
And for the new entrants who are seeking for grade 7 for the first time, I think they will be having extra space because of the class 8 which has exited.
That means extra space, and this calls now for us to bring in more students or learners so that we don't have unused structures.
Naye mwenyekiti wa shule za binafsi Charles Ochome alielezea maandalizi ya shule za binafsi kwa ajili ya mwaka wa pili wa junior school.
We have had the first cohort of the junior school, and I think the second one now cannot be a problem. We actually need more of them. You remember quite a number of them went to public schools, but I can see there is a shift now.
Na sawa na kuu na wamiliki wengine wa shule, Ochome anasema kikomo cha darasa la 8 ni baraka tele kwa shule nyingi, kwani itasaidia zaidi kuimarisha, kuongeza na kuboresha rasilimali za ziada kwa ajili ya junior secondary.
844 was not preparing the pupils or students for anything. It was just learning. The difference is that the CBC is competency-based. It's trying to look at the best in a child and prepare the child for the pathways that he wants to take.
Hafla hiyo iliandaliwa kwa ajili ya kusherehekea ufanisi wa Moses Wokono katika kuimarisha na kuboresha masomo kwa watoto wa mitaani mbali na huduma nyinginezo kwa jamii.
I was honored for a doctorate in public service because of my engagement in the community service and also being in the leadership of the informal settlement schools around Nairobi and Kenya as a whole.